Mahakama ya Mtaa, hapa ukweli hutafutwa, kila sauti husikilizwa.
Leo ni mwendelezo wa kesi namba 398 inayomkabili Kabwiga. Ni kesi ya kujipatia mali za kikundi cha New Muleba Generation kwa njia ya udanganyifu na utakatishaji wa fedha za kikundi cha New Muleba Generation. Mwendesha mashtaka, shahidi ameshafika.
Mtukufu Hakimu, tayari shahidi namba 2 yupo kwenye mahakama yako tukufu. Shahidi namba 2, panda kizimbani.
Mahakama ya mtaa, swali limebaki, ukweli utajibu.
Unaitwa nani?
English kidogo.
What is your name?
Mtu nikujibuje hapo?
Wewe ni taifa gani?
Mzalamu.
Mzalamu ndo taifa gani?
Wazindabe.
Una akili sawa sawa?
Kwenye swala la akili labda nije nikaende nikapime. Sina uhakika kama zimu.
Mahakama ya Mtaa,
Endelea.
kabla ya
Wewe dini gani?
Waroma ni kwa warokole.
Nimekuuliza una swali una sala.
Yoyote dini nasoma.
Mmoja anasema hivi,
Afu Bimdashi nikushauri kitu.
Wewe tushauri sisi?
Yeah, of course inawezekana.
Aya, tushauri.
We hapa si kitengo. Sasa nisikilize kwa uzuri. Unajua pale mjini kati Dodoma pale. Yaani hapo namaanisha bungeni. Yaani pale wanabunge afu wana baa. Sasa Bimdashi kwenye hiyo baa, oa, kuna pisi zimenyoka kama rura. Sasa pointi yangu iko vipi Bimdashi? Hapa hivi unaiona hiyo room hii inakuwa baa, alafu piska zote hapa. Sasa iwe loji hiyo. Akimaliza kupiga vitu vyake sasa anarusha geto, alafu ile room ya pale mbele kwangu yani.